Baba yetu wa mbinguni, asante tena jioni ya leo tumekujia utufundishe ili tuyajue tupasayo kutenda katika hawa walio wadogo katika ndoa na familia za watu wako. Hebu jidhihirishe tena kwetu, tupatie maarifa na juhudi ya kuyaishi katika jina la Yesu tumeomba, amina. Jioni ya leo tuna somo la pekee, vifaa vya mkufunzi. Somo la pekee, vifaa vya mkufunzi. Jana tuliangalia mtoto wa nani? Wa shujaa. Baada ya kuangalia kila mtoto anayezaliwa katika nyumba, katika ndoa, katika familia, Mungu anamtazamia akawe mrithi wa ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo usimfanyie tu vyovyote vile. Na Mungu amekwisha kuweka mambo ndani yake, anahitaji mtu wa kuyawasha, na si mwingine ni mama. Mama ana uwezo, na si mwingine ni baba. Baba ana uwezo. Hawa wazazi wamepewa nafasi ya pekee ya kutengeneza mtoto huyu, ya kuinua yaliyowekwa ndani ya moyo wake. Na tukaangalia mambo makubwa masehemu kuu mbili. Jambo la kwanza tukaangalia asili anayozaliwa nayo, biolojia pamoja na hali ya kiroho anazaliwa navyo, vinasaba, na hali ya kumhitaji Mungu kila mwanadamu anazaliwa naye. Na lakini pia tunaangalia mazingira, mazingira yanayohusiana na kufanya mambo juu ya mtoto yaliyoko nje ya mwili wake kwa ndani. Hii tunaangalia ni wazazi na tunaangalia ni mazingira yanayohusiana na malezi kwa nje, mazingira na wazazi, yani kundi la malezi. Kwa hiyo kuna kundi la asili nature, halafu kuna kundi la malezi nurture. Baada ya kuangalia ya kwamba mzazi ana uwezo aliopewa na Bwana wa kusimamia kila ambacho alimpatia tangu anazaliwa, akue, amfahamu Mungu, amtumikie, ajitoe kwake. Hicho ndicho ambacho tunakwenda kuangalia mzazi na uwezo alio nao. Lakini pia tunaangalia ya kwamba ana uwezo wa kushughulika na vinasaba visivyofaa, na tutakuja kuangalia kwamba anawezaje kufanya hivyo. Leo ni jambo la pekee, la pekee kweli kweli, kwa sababu somo la leo linatusaidia kujua zana ama vifaa vya mkufunzi. Tunaposema mkufunzi, tunazungumzia anayetoa malezi, na si mwingine, nazungumzia mzazi, nazungumzia mzazi. Hii trainers kit, hili sanduku lenye vifaa au zana za mfundishaji, za mtoaji, za mkufunzi, anaitwa mkufunzi. Biblia tulisoma jana katika kitabu kile cha Methali sura 22 na tukasoma mstari wa 6, na nitaendelea kurudia fungu hili tena na tena kwa sababu limesheheni mambo muhimu sana. Nitaendelea kuwa nalirudia hili fungu. Mlee mtoto katika njia ifanyayo nini? Impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Mzee. Train ndio neno linalotumika pale, mlezi. Tuliangalia baba ni yule anayetia nguvu katika familia, the one who strengthens the family. Lakini mama ni yule anayeunganisha, binds the family together, ndiye anayeweka familia pamoja. Na kwa sababu hiyo, mmoja anatia nguvu, mwingine anaunganisha. Train up your child, mfundishe, mlee mtoto wako, naye hataiacha ile njia maisha yake yote. Sasa leo tunaona vifaa gani anavitumia huyo mkufunzi kwa hiyo mtoto ambaye Yesu anamtazamia anapokuja mara ya pili apatikane mbele zake, apatikane mbele zake. Kwa sababu hiyo anahitajika mtoa malezi.
Anahitajika trainer na sio manager. Nayarudia ya maneno vizuri. Anahitajika mtoa malezi na sio meneja. Natoa tofauti kidogo ya maneno haya mawili, na utakuja kuangalia kwamba wazazi wengi ni mameneja na sio trainers. Wanafanya usimamizi. Manager manake ni msimamizi, manager manake ni mtawala, ndio maana ya manager. Lakini trainer, mlezi anayetoa mafunzo, maelekezi, ana mambo matatu. Manager anashughulika na mawili muhimu sana. Yeye anashughulika na kazi aliyonayo na muda. Anafahamiana vizuri na kazi na anafahamiana vizuri na muda. Waingereza wanasema yeye ni task oriented and time oriented, na anavitumia hivyo kuleta faida. Mojawapo ya tafsiri ambayo nilisoma kitabu kimoja nikashangaa, anasema manager ni yule ambaye anatumia watu kuleta faida. Hiyo ni lugha ya kibiashara. Anatumia watu kuleta faida. Anailetaje? Hapa kuna kazi, kuna wajibu anataka ufanyike. Kwa hivyo anawatumia watu watekeleze kazi. Moyo wake unafurahi mno kazi ikikamilika. Kwa hiyo anatumia watu atekeleze kazi. Kwa lugha nyingine, lengo lake, yani anakotazamia kufika, ni kazi imekamilika. Kazi ikamilika, anajisikia vizuri sana. Hiyo ni manager. Hiyo ndio kazi ya manager. Using people to get work done. Akitumia watu, watu wafanye kazi, kazi ikamilike. Lakini trainer ni tofauti. Mtoa mafunzo ambaye Biblia inasema mtrain mtoto, kazi yake ni tofauti. Ana mambo matatu. Jambo la kwanza, ana kifaa kinaitwa nidhamu. Ana kifaa kinaitwa cha pili, maelekezo. Ana kifaa cha tatu kinaitwa imani, trust. Sasa hiyo ni kitu cha msingi. Kwa hivyo huyu trainer, mkufunzi anaoambiwa mlee mtoto, mambo matatu yako ndani yake. Anatoa nidhamu, discipline. Leo ninayaeleza kwa sababu kesho ndio utakuja kuzama kwa ndani kwa mambo haya. Alafu jambo la pili, anatoa maelekezo, instructions. Jambo la tatu, anajenga trust, uaminifu, ambayo uaminifu yani imani. Lengo lake huyu mtoa malezi ni kuhakikisha anabeba moyo wa huyu aliyeko mafunzoni, umkubali ndani yake, yani akubaliane naye kwa hiari yake, apokee nidhamu kwa hiari, apokee maelekezo kwa hiari. Likifikiwa hilo, kuna kitu kimoja tunasema mahusiano. Kwa hiyo hili la pili, la tatu hili ambalo ndio gurudumu, wanaweza kuangalia hiyo kielezo niliyoeleza hapo, ndio gurudumu linalozungusha yote. Kwa hiyo mahusiano ndio yanazungusha gurudumu lile la nidhamu, la maelekezo, na maelekezo yanaleta nidhamu. Nidhamu inaangukia pia, inaangukia kwenye huku huku kwenye mahusiano. Kwa lugha nyingine, kufundisha mtoto, kitu cha kwanza kabisa ni mpaka mahusiano ya mzazi na mtoto yamefanikiwa. Yasipofanikiwa, sikiliza vituko vifuatavyo. Nidhamu inakuwa na ukichaa. Uhusiano usipokuwepo kati ya mtoa mafunzo pamoja na anayepokea mafunzo, nidhamu inakuwa na ukichaa. Discipline gets crazy. Hebu angalia mtu anayetoa nidhamu na hana uhusiano na huyu anayemtolea, hana mahusiano mazuri. Kwa hiyo nidhamu inakuwa mbovu kweli kweli. Badala ya kumfanya awe na nidhamu, anakuwa muasi. Without relationship, Discipline gets crazy. Sangalia, uhusiano unaathiri nidhamu kwa uzuri au kwa ubaya. Lakini pia pasipo mahusiano, maelekezo unayoyatoa kwa mtoto, instructions unazozitoa kwa watoto, unazompatia mtoto hazitawezekana. Instructions impossible. Kwa sababu kinachofanya mtoto akusikie na afate ni mahusiano. Na kama uhusiano hakuna, kile tunachoitwa imani, trust au faith kwa Kiingereza, kile kinachoitiana, yani mtoto anamwamini mzazi, anaona ni mtu wa muhimu. Kama hakuna mahusiano, basi imani ama kutegemea. Unajua maneno ya Kiswahili yanapata shida kuleta hili neno faith and trust. Inaleta, inakuwa na jambo moja, inadumazwa, inadhoofishwa na inafanywa kuwa kilema. Trust enfeebled and crippled. Kwa hiyo unaweza ukaangalia uhusiano ulivyo wa muhimu. Kwa lugha nyingine, wale vijana ambao hawajaoa na kuolewa, usiishie kupata mwenzi wa maisha ambaye ni mwanamume au mwanamke tu. Unapofanya uchaguzi nani anakuwa mke wako, usisahau ya kwamba unafanya uchaguzi wa mtoa mafunzo wa watoto wako. Unapochumbiwa na mvulana, kabla hujamkubali kuwa mume wako, nenda mbele zaidi, unamkubali mtoa mafunzo wa watoto wako. Muulize Ahabu, aliona yule Yezebeli mrembo mzuri, mtoto wa falme, akadhani anachukua tu mke, kumbe alikuwa anachukua trainer of his children. Na nenda uone historia, yule mama alichafua kabisa nyumba ya Israeli. Alihama na ibada na miungu ya Wafilisti akaileta Israeli. Ukikosea unayemwoa ukaishia kwamba ni mrembo, ana elimu, sijui yuko hivi na vigezo vyako ulivyo navyo, utakuja kuelewa anachokisema. Hauoi tu mke, unaoa mama wa watoto. Hauolewi tu na mme, unaolewa na baba atakayetoa maelekezo kwa watoto, atakayekuwa na mahusiano na watoto. Na kwa sababu hiyo, sikiliza, hii nimeisoma karibu kwa waandishi wengi wanaoeleza habari za mahusiano na madhara yanayokuwa chanya ama hasi. Wanaeleza hivi: kwa kawaida ndoa ambazo mke na mume wana furaha wameonekana kufanikisha kutoa malezi kwa watoto. Wale ndoa zile ambazo hawana furaha na wamejaza na machozi na kuumizana, hii kazi hii si rahisi, ni ngumu mno, kwa sababu kinachomwongoa mtoto sio mahubiri yako ya hadhara ya mdomoni. Kinachomwongoa mtoto ni mahubiri unayoyaishi. Not your preaching, your life. Mtoto anajifunza sana unavyoishi, unavyosema, unavyovaa, unavyotenda, uso wako. Ndio maana mtoto akinyonyesha, ukikasirika anaacha kunyonya, hata kama yuko tumboni. Akiudhiwa na mme wake, akaudhiwa na mazingira, huenda amepata msiba, mtoto anaacha kucheza tumboni, mazingira yamechafuka. Jaribu unayenyonyesha, mtazame mtoto, kasirika kweli kweli, ataacha kunyonya. Yale mnayoendelea nayo pale nyumbani yataharibu watoto kati ya mke na mme, yataleta kazi ya kufundisha watoto kuwa ngumu kweli kweli. Usisahau. Kwa hivyo hivyo vitu tutakuja kuviangalia kesho vizuri, jinsi vinavyotembea katika swala hilo. Usisahau pia ya kwamba nidhamu hutoa nidhamu. Nidhamu hutoa nini? Huwezi ukatoa kila ambacho huna. Uongo kweli? Unatoa kila ambacho unacho. Kwa hiyo unapozungumza kumpatia mtoto nidhamu, maana yake ni kwamba lazima wewe kwanza uwe na nidhamu. Ngapo wamenielewa? Nione mikono yao. Haleluya.
Ukitaka kumfundisha mtoto kuwa na nidhamu, hiyo nidhamu lazima ianzie kwako. Ni namna gani tunahusiana katika masuala ya ngono? Kama huna nidhamu katika swala hilo, huwezi kumfundisha mtoto nidhamu ya ngono. La. Kama huna nidhamu katika mavazi, watu siku hizi leo wanavaa mavazi ya chumbani wanayafanya kuwa ya hadhara. Yaani karibu mavazi yameshakuwa ndio ya muhimu kuliko mwili. Na Yesu anasema mwili ni muhimu kuliko mavazi. Lakini leo wanadamu wamebadilishwa, wanasema fashion yangu ni muhimu kuliko mwili. Ni kama ambavyo watu wanasema tunaishi ili tule, wakati Biblia inasema tunakula ili tufanyeje? Tuishi. Kwa hiyo kama huna nidhamu juu ya mavazi na muonekano wako, unakula nini na unaacha nini, huwezi kumpatia mtoto nidhamu. Huna nidhamu upande wa mitandao ya kijamii, taratibu na mila za mambo ya picha za uchi, internet na vitu vyote hivyo. Huna nidhamu, ukikliki inakuja picha za walioko uchi. Badala wewe ya kuendelea na mambo yako mazuri, unachukua muda kuangalia picha hizo mbaya. Huna nidhamu, you are not disciplined, na unatazamia umpatie mtoto nidhamu. Haitawezekana, haiwezekani kabisa. Na hii ndiyo tatizo kubwa la ulimwengu huu. Nitakueleza ni kwa nini nasema maneno hayo, kwa sababu Yesu alielezea katika Luka sura ya 6 mstari wa 39 hadi 45. Hebu tusome hapo kwanza. Soma Luka sura ya 6. Luka sura ya 6 na mstari ule wa 39 hadi mstari wa 45. Hapo kuna maneno ya muhimu sana ambayo Yesu anahitaji atufahamishe tujue. Biblia inasema hivi: akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Ninyi mnasemaje? Ataweza? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Ndio ama hapana? Watatumbukia. Mstari wa 40, mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake. Uongo kweli? Kama mwalimu wake ni mlevi wa pombe na anatazamia mtoto wake asiwe mlevi. Kwa niwaambie, kuna vitu hapo mbele baadaye tutakuja kueleza, utakuja washangae. Mwanafunzi hampiti nani? Mwalimu wake. Anazungumza mwalimu wake hapa katika muktadha wa somo letu ni mzazi. Biblia inaeleza hivi: lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. 41. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyoko ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe uangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kiambazi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Huwezi ukatoa kile ambacho huna. We give what we have. Huwezi ukatoa usiokuwa nacho. Kama matamshi yako ni matusi pale nyumbani, huwezi ukafundisha mtoto kutokuwa mtukanaji. Kauli zako ndizo mtoto anachukua. Huwezi ukatoa kile ambacho huna, utatoa ulicho nacho. Watu hawachumi tini katika michongoma. Huwezi ukapata matunda ya mipera katika mbigiri. Kile ulicho, vile ulivyo ndivyo unavyotoa. Kwa hivyo wafundishaji, wewe kama mkufunzi, kama mzazi, lazima kwanza hii biashara ianzie kwa mwalimu. Nidhamu hutoa nidhamu. Kama sina nidhamu, siwezi nikatoa nidhamu. Kwa sababu hiyo, jihadhari. Tunahitaji kuwa na nidhamu. Tunahitaji kuwa na nidhamu. Tunahitaji kujua pia mwongozo, trainers manual. Mwongozo wa malezi ni upi? Warumi sura ya 12 mstari wa pili, Biblia inatueleza vizuri. Warumi sura ya 12 na mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema, Warumi 12 na mstari wa pili, mwongozo wa malezi. Wanasikia bungeni, Mheshimiwa Spika, mwongozo, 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 mwongozo. Hivi katika kulea mtoto mwongozo uko wapi? Warumi 12 mstari wa pili.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Msifuatishe namna ya dunia hii. Ngoja niwape mfano katika muktadha wa malezi. Dunia hii ina mambo mawili yana mkanganyiko mkubwa juu ya watoto. Kwanza, wametengeneza haki za watoto zinazopitiliza, zinazomfanya mzazi awe mtoto na mtoto awe mzazi. Nenda Ulaya uone, mtoto ataenda huko anaingia na awara zake, usimsemeshe. Akikasirika akapiga simu polisi, watakupeleka ndani. Na nimekutana mimi na tena wengine wachungaji waliokuwa wanakaa kule Ulaya, waliojaribu kuleta nidhamu kwa watoto wao, wakashtakiwa. Mtoto anashtaki baba yake. Yaani watoto leo ndio wamekuwa wakubwa na wakubwa wamekuwa watoto, na hiyo zimetokana na Umoja wa Mataifa. Usifuatishe ulimwengu huu. Lakini angalia mkanganyiko wa pili, wakati huo huo wakichinja watoto kwa makali ya upanga kwa kigezo cha mpango wa uzazi. Anaita mpango wa uzazi au uzazi wa mpango. Kwa hiyo abortion, nchi zinahalalisha abortion, utoaji wa mimba kwa kigezo cha mpango wa uzazi. Ha? Uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango, family planning. Kwa hiyo huku wanawafanya kuwa bosi, lakini wakati huo wanawachinjia tumboni mahospitalini kisheria. Sifuatishe namna ya ulimwengu huu. Na ndugu zangu wapendwa, kwenye falsafa hakuna mwongozo, hakuna kushinda katika kuongoza watoto. Nitakupatieni mfano. Serikali yetu leo inapiga kelele juu ya madawa ya kulevya, lakini wanaouza na wakiona kabisa wanadamu wanapukutika kwa sababu ya madawa hayo, lakini walilelewa, walifundisha. Niwape mfano katika bara Afrika pekee. Afrika tuna matatizo yamejaa kibao. Bara Afrika, asilimia 80 ya dhahabu ya ulimwengu mzima iko katika bara la Afrika. 80% of the world gold in the continent of Africa. Asilimia 95 ya almasi, nazungumzia juu ya diamond, 95% iko katika bara Afrika. Ukanda ule wa Sierra Leone, chukua ukanda wa Sierra Leone huo wote, sogea mpaka upande huo Namibia yote, nenda uangalie 95% katika bara letu. And yet we are dying of hunger. Tuna ardhi ya kutosha, hata Tanzania hii bado tunakufa kwa njaa. Malaria inatuua kama inzi. Unaweza ushangae ni kitu gani hicho? Angalia uchafuzi wa mazingira, pollution angani, majini, mitambo inayopeleka maji taka yenye kemikali inaelekezwa kwenye vyanzo vya maji, na watu wanajua hivyo, lakini mradi wanafanya faida, making their profit on the cost of the life of people. Watu wanachukua faida, watu wanakufa. Hiyo ndio inayofanyika Afrika. Pastor Mbaga akazungumza akasema, Afrika tuna shida moja ya kwamba hatuandai viongozi, ila tunafyeka viongozi. We don't prepare, we don't train them, but we pull them down. Hii PhD inahitaji kirefu chake. PhD inahitaji kirefu chake. Philosophy, doctor of philosophy, eh? Lakini hiyo kwa kweli inafiti kuwa African syndrome, PhD, people him or her down. Yaani Afrika ukienda juu wanakuvuta ushuke chini. This African syndrome ni ugonjwa mbaya kweli kweli. Yaani ukiona fulani amefanikiwa, wewe unamshusha chini. Training ya Afrika imekuwa ngumu sana, na kwa sababu hiyo kila kitu kinaonekana tunakuwa wa kutegemea, dependency in Africa. Tunakuwa na magonjwa HIV AIDS bado inatusumbua. Kwa nini? We were not trained. Tutakuja kuangalia hivi ni kitu gani kama hao wote wamekuja katika dunia hii na bado dunia inalia kwa sababu ya pembe za ndovu, inalia kwa sababu ya ukahaba, inalia kwa sababu ya ulevi, inalia Kwa sababu ya madawa ya kulevya, bado magonjwa kama malaria, magonjwa kama HIV AIDS. Nani atakayeokoa watoto ambao wanabaki bila wazazi? Dunia hii inakuwaje? Angalia juu, the cost of war, vita katika Afrika, na watoto wanachukuliwa wakiwa wadogo, wanasafishwa ubongo wao, brainwashed, given a weapon to kill people. Wanapewa silaha, watoto wanakuwa askari, lakini wanaowapatia hao ni watu wazima, nao walilelewa na wazazi wao. Kwa hiyo ni wahanga. What does the future holds? Mbele zetu kuna nini juu ya watoto hawa? Kwa hivyo watoto wamekuwa wahanga kila mahala, wahanga. Shida yetu si kwamba hatuna wasomi, we have them, a lot of them, educated mind, but they have become educated selfish people. Ni maprofesa, ni mainjinia, wahandisi, lakini wamekuwa wabinafsi. Ni kwa sababu mlee mtoto, selfishness haikuondolewa mikononi mwa mzazi. Huyu wako ulio naye, huyu mtoto unayemnyonyesha, unayemgeuza kwenye mkojo, unambadilisha nguo, unayempatia chakula, akiugua unampeleka hospitalini, una hakika ya kwamba hata kuwa jambazi atakayesumbua jamii? Una uhakika? Unafanya nini ili kumwokoa hapo? Kwa sababu ulimwengu umetegeshea. Usipofanya chochote kwa ajili yake, mambo yataharibika. Na ndipo napomalizia Waamuzi sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 8, mahali ambako tunahitaji tuzame sasa kesho. Waamuzi sura ya 13 na mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi, ninapomalizia hili fungu ambalo linatueleza umuhimu kweli kweli. Mwongozo wetu neno la Mungu pekee pekee ndio mwongozo wetu. Biblia inasema Waamuzi sura 13 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu na wa kutisha sana. Nami nikamuuliza, umetoka wapi? Wala hakunijibu jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nao utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa nadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Mstari wa 8. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, Ee Mungu, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Manoa anasema, Mungu, mtume yule mtu aje atufundishe tunayopaswa kumtendea mtoto. Kesho, kesho kutwa na mpaka siku ya Sabato tutahitaji Mungu aje atufundishe yapasayo kuwatendea watoto. Nini maana ya baba na mama kuchukua dhamana kama ya Mungu katika moyo wa mtoto? Kwa nini apewe cheo kikubwa kama hicho? Ni mwanamke ndiye anaweza kuokoa mtoto, ni mwanamume anaweza kuokoa mtoto. Yokebedi alimwokoa Musa kipindi cha shida na cha dhiki. Ni Yakobo alimwokoa Yusufu wakati anatoka mikononi mwake. Alijaribiwa kwa ajili ya vitu vyote, alijaribiwa na mke wa bosi wake, alijaribiwa kule gerezani, lakini bado alisema, nitendeje ubaya huu? Train up your child. Mlee mtoto angali bado mikononi mwako. Atakapoongezeka umri wake atatoka mikononi mwako. Kabla hajatoka uwe na hakika yuko mikono salama. Mungu na utufundishe namna tunavyoweza kuwatendea watoto hao kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya utangulizi huu wa namna ya kutoa malezi ambayo yanaanzia kwetu sisi. Tunaomba tusamehe mahali ambako tumewakosesha watoto, lakini neema yako itusaidie. Kama Manoa tunakuomba utume tena yule mtu wa Mungu, yule Roho Mtakatifu, ili aje atufundishe tupasayo kuwatendea watoto, hata watakapokuwa mbali na sisi, wakiwa Tanga, wakiwa Mbeya, wakiwa Dar es Salaam, wakiwa Arusha, wakiwa Ethiopia, wakiwa Marekani, wataishi kama Yusufu, wataishi kama Musa. Tunashukuru kwamba umetuamini Sasa tusaidie kujua vifaa hivi na namna ya kuvitumia. Bariki kila mzazi katika jina la Yesu, amina.